Leave her. Leave her. Leave. Leave. Leave her. Come, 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 another person. Come here. Mighty Jesus. Leave her. Look, look, jump, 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 jump. Yes, yes, jump, jump, yes. Wow, God has done it. Come, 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 come. Already you're done. Yes, you're done.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Hongera sana kwa uponyaji.
Asante. Amina.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Godfrey Machumu, nimetokea Bunda mkoa wa Mara.
Umetoka Mara kwa ajili ya siku ya leo ya 101.
Ya leo ya uponyaji, maana niliitwa na mwanangu.
Na ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kisukari kwa muda wa miaka karibu 10 na 20.
Kwa muda gani? Na ni shida gani hasa ambayo imepelekea wewe kutembea sawa sawa?
Shida ambayo ilinifanya kutokutembea sawa sawa, nilikuwa na ganzi kwenye miguu alafu na macho
Ambayo imesababishwa na ugonjwa wa kisukari.
wa kisukari.
Na tumeona mtumishi wa Mungu akikuombea wakati unaingia kwenye eneo la maombezi, ulikuwa unaingia huku umeshikwa.
Amina. Amina.
Na mara baada ya kutoka pale kwenye maombezi, mtumishi wa Mungu alivyokuwekea mkono, ulikuwa unarukaruka na umeondoka unatembea mwenyewe.
Amina. Amina.
Hebu tueleze ni kitu gani ambacho kimetokea mara baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kukuwekea mkono?
Amina. Mimi nimeona nina nguvu ile ya kurukaruka, alivyoniambia ruka, nikajawa na nguvu sana. Nilikuwa siruki namna hiyo.
Kwa muda gani ulikuwa hauwezi kutembea mwenyewe na kuruka?
Ni muda mrefu. Ni miaka karibu 6 hivi.
Ulikuwa hauwezi kutembea mpaka usaidiwe.
Ninasaidiwa, lakini nilikuwa na obvious natembea, lakini kwa kuonyeshwa kwamba pita hapa, pita hapa.
Lakini siku ya leo Jehova Wedi amekuponya na umeweza kutembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Amina, amina, amina.
Na unajisikiaje hivi sasa mara baada ya kupokea uponyaji wako?
Nasikia nina nguvu, alafu na nimekuwa kama na nguvu sana, alafu natembea kwa kujiamini sasa bila shida ya aina yoyote.
Hongera sana.
Amina.
Na una neno gani la kumshauri mtazamaji? Pengine kuna mtu ambaye hawezi kutembea kama ambavyo ulikuja wewe na hivi sasa umeweza kutembea.
Mimi nashauri, nasema Mungu anaweza, na Mungu ukimtumainia utapona.
Amen.
Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba karibuni tuje kwa Mungu, hasa katika kanisa la Nabii Sanga. Power of God, POG. Yes. Kwa hiyo ndio navyowashauri kwamba wasife tamaa, yani wasikate tamaa.
Naamini mpendwa mtazamaji ameweza kukusikia sawa sawa.
Amina.
Baba yetu amesema kwamba hatupaswi kukata tamaa, Mungu anaweza.
Amina. Amina.
Hongera sana baba.
Asante mama.
Na hebu tueleze hii changamoto ulikuwa nayo kwa miaka 6, na ulikuwa unajisikiaje ukiwa katika hali ya kutokutembea sawa sawa na kupata msaada?
Ndio. Mimi nilikuwa na changamoto kubwa sana, nilikuwa najisikia yani mnyonge wakati wote, kwa sababu muda wote macho haya nilikuwa nakaa nyumbani, yani ninakuwa kama mtu wa kukaa tu hivi, kama mtu ambaye hana kitu chochote. Kazi sifanyi, siendi kulima wala sifanyi chochote.
Lakini leo hii Yesu amekuponya bure.
Amina.
Hongera sana.
Amina.
Tunza uponyaji wako kwa kuendelea kumwamini na kumtegemea Mungu.
Amina, amina.
Atazidi kufanya mengi makubwa katika maisha yako.
Amina. Amina.
Hongera sana.
Amina. Asante.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.